Hageuki mtu. Safari hii ni kwenda mbele. Safari hii tumejikoki, haturudi nyuma. Ni maombi kwa kwenda mbele, ni praise kwa kwenda mbele, ni kusifu kwa kwenda mbele. Kama utakimbia kimbia, lakini harudishi mtu majeshi hapa. Amen. Sasa mnataka nini? Na waliohama mkawaambie, rudini nyumbani kumenoga. Kawaambie, waambie rudini nyumbani kumenoga. Hebu wote tufanye hivi. Sema mambo ni moto. Mambo ni moto. Mambo ni moto. Amen. Amen. Barikiwe baba. Hasa ukiona na mzee kama huyu amenibariki, wewe ni nani? Haleluya. Mwambie jirani yako mambo ni fire. Mwambie mambo ni fire. Tikisa jirani yako, mwambie hahami mtu hapa. Mwambie msosi umerudi nyumbani. Mwambie praise imerudi nyumbani. Maombi yamerudi nyumbani. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hawa vigeugeu wanataka nini? Hawa viumbe muoneaga huruma. Unajua kabla hawa viumbe walikuwa wanasema nchi gani haina hata kandege, haina hata nini, nchi gani? Magufuli akasema ngoja niwapendezesha hawa viumbe, niwaletee ndege wanishangilie. Alipoleta wakasema tuna rais wa ajabu. Wa ajabu ni ananunua ndege. Hawa hawa jana walikuwa wanasema nchi gani haina ndege. Ameleta hawa hawa wanasema rais wa ajabu ananunua ndege. Mimi ningekuwa na namba yake ningemwambia mheshimiwa, usisikilize viumbe hawa. Hawa viumbe hata Yesu aliwashindwa. Aliponya wagonjwa wao, kafufua wafu wao, kafanya kila kitu, wakasema aende msalabani. Ningemwambia rais, timiza maono yako, maliza miaka yako, kapumzike Chato. Ukifikiri hawa viumbe watakuja kukufurahia, kamwe. Simama. Tumejifunza madhaifu ya kiumbe anaitwa mwanadamu. Tumesema ni kiumbe ambaye hakubali kama yeye anakosea. Hata akikosea anatafuta wa kumsingizia. Tumesema mwanadamu ni kiumbe wa ajabu kweli, ambaye anaamini yupo duniani ili ahudumiwe, sio yeye kutoa huduma. Anajiona yeye ndiye the best. Alafu ni kiumbe ambaye ni kigeugeu, hatabiriki. Nimeyasema haya ili uone wenzako wanavyoteseka na wewe, ili uone wenzako wanavyojuta kukaa na wewe, wanavyopata tabu. Lakini hujachelewa. Unaweza kumwambia Bwana Yesu, badilisha hizi tabia. Unaweza kumwambia Bwana Yesu, badilisha hizi tabia. Kesho nitakwambia namna gani unaweza ukagundua makosa yako, namna gani unaweza ukafika ujua Mungu amekuleta duniani kutumika, namna gani. Tutaanza semina kesho rasmi. Leo niko nakupa utangulizi tu. Hasa ukijitafakari, unaishije pale kwenye familia yako? Unaishije na mumeo? Unaishije na mkeo? Unaishije na wazazi wako? Unaishije na wanaukoo wenzako pale nyumbani? Unaishije? Mungu amekuleta ili nikutabirie namna ambavyo watu wanateseka na wewe, jinsi ambavyo mwenzako anajuta, yuko kwenye mateso, hana namna. Kwa nini usiombe Mungu akupe rehema? Kwa nini usiombe Mungu akubadilishe? Kwa nini usiombe Mungu akuponye, akufanye kiumbe kipya? Na mimi nataka nikuombee jioni ya leo. Nataka niombe kwa ajili yako wewe unayesema nimesikia mafundisho haya mchungaji. Nataka Mungu anifanye mtu mpya. Watu wanaoishi na mimi waone raha ya kukaa na mimi, mabadiliko yatokee. Ni kweli mambo mengine nilizoea, nitachukua muda, lakini Mungu aanze mabadiliko ndani yangu. Mungu abadilishe maisha yangu. Ikiwezekana, yawezekana ulikuwa bado hata hujakabidhi maisha yako kwa Bwana Yesu.
Unasema jioni ya leo iwe jioni ya kumpa Yesu maisha yangu, jioni ya kusema Yesu atawale maisha yangu kuanzia leo. Na mimi nataka nikuombee hapo ulipo. Unaitamani nifanye maombi haya? Fuatisha maneno haya ukiwa umeinua mkono wako juu. Sema, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, nimesikia mafundisho haya, yamegusa maisha yangu, yamegusa maisha yangu ya kila siku, nami siwezi kukataa, maana nimeona mambo mengi sijafanya sawa. Nakuja mbele zako kwa moyo wa unyenyekevu, naomba unisamehe, naomba unikarabati, nifanye kiumbe kipya kuanzia leo. Samehe yote yaliyopita huko nyuma, anza maisha mapya kwenye maisha yangu. Badilisha tabia zangu, badilisha kufikiri kwangu, badilisha maamuzi ambayo yalikuwa hayafai. Baba, Roho Mtakatifu akawe pamoja nami akiniongoza usiku na mchana. Samehe na dhambi zangu ninazokumbuka na ambazo sikumbuki, futa zote kwa damu yako Yesu iliyomwagika pale msalabani. Niwe kiumbe kipya katika jina la Yesu. Amen. Amen. Weka mkono wako kifuani sasa wakati nakuombea. Baba, katika jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, watazame watoto wako waliokuwa wameinua mikono yao, hawakuinua kwetu, wameinua kwako juu. Wewe uliyesema na maisha yao, ulisema nao maneno makali, ulisema nao maneno ambayo Yesu wakati mwingine wengine yamewajeruhi, lakini ilikuwa ndio namna ya kuwaponya, namna ya kuwaweka wawe wapya, namna ya kuwatengeneza, namna ya kuwaweka huru bali na vifungo vya dhambi. Baba, wamekiri maneno haya kwa vinywa vyao, kaponye maisha yao, kaponye familia zao, kaponye nyumba zao katika jina la Yesu Kristo. Wengine wamekuja hapa Bwana, wengine ni wagonjwa, wana maumivu kwenye miili yao, nguvu za giza zinawatesa, familia zao zinasambaratika, wengine ni wagonjwa. Tumepewa na taarifa ya mama yetu anayesumbuliwa ni mgonjwa. Baba, tunatamka tupo kwenye madhabahu, kila aliyekuwepo mahali hapa na wale walioko nyumbani, Baba kawaguse, Baba kawaponye, Baba katembee kwenye miili yao, achilia uponyaji. Wale watu waliozungukwa na laana na mikosi ikaondoke katika jina lako Yesu. Tunaachilia moyo wa uponyaji ukamkabili kila aliyekuja hapa, kila aliyefika hapa asiondoke mikono mitupu. Weza wako Yesu, tembee pamoja naye, tie nguvu kwa uwaza na mamlaka. Yesu, simwache hata mmoja. Wamekuja wakutane na wewe, waondoke ni wapya, waondoke magonjwa yameisha, waondoke laana zimetoweka, waondoke mikosi imeondoka. Baraka zako ziwe pamoja nao, neema yako Yesu isipungue kwenye maisha yao, wakauone utukufu wako katika jina lako Yesu Kristo.